Nasaha 24 TV.
Khutbatina mawdhua al-yawm, khutba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinatuambia ightanimu khamsan qabla khamsin, nufaika na mambo matano kabla ya mambo matano kukufikia. Na huenda mambo haya matano ya mwanzo yakawa ni bora zaidi, yakawa ni muhimu zaidi kwako wewe na kwangu mimi, kabla ya matano mengine kuja kutufikia, ndugu zangu. Na yeyote yule atakayefanyia kazi mambo haya matano ya mwanzo, akafanyia vizuri, akafanya kwa wema kabisa, akafanya kheri mbalimbali, huyo atakuwa amefaulu. Lakini atakayeyapuuzia, atakayepotezea, huyo atakuja kujuta siku ambayo anasimama mbele ya Mola wake mtukufu. Bila kupoteza muda, jambo la kwanza ndugu zangu, katika mambo matano ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata kutuhusia, na huu ni wasia utaendelea kudumu ila an taquma saa, mpaka kusimama kwa kiyama. Jambo la kwanza katika mambo matano yaliyo muhimu kabisa kwako wewe, shababaka kabla haramika, tumia vizuri ujana wako, tumia vizuri ujana wako kabla ya kufikwa na uzee. Ndugu yangu, kwa nini kijana na sio mzee? Kwa nini atajwe kijana na asitajwe mzee? Kwa sababu ujana ndio rika ambalo mtu anakuwa ngangari zaidi, mtu anapata uimara zaidi katika mwili wake, na bado haitoshi, matamanio ya kimaumbile, matamanio ya kidunia yanakuwa imara, yanakuwa madhubuti katika wakati huu wa ujana. Yeyote atakayefanikiwa kuuchunga vizuri ujana wake, yeyote atakayefanikiwa kudhibiti vizuri kabisa ujana wake katika rika la ujana, huyo atakuwa amefaulu na huyo atakuwa ameokoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haitoshi tu kujichunga na kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kijana wa Kiislamu una nafasi kubwa sana mbele ya Uislamu. Kijana wa Kiislamu una daraja kubwa sana katika Uislamu. Tuige sunna, miongoni mwa sunna za vijana wenzetu katika enzi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vijana wenzetu katika zama za Mtume walikuwa wanatoka masafa ya mbali, wanaenda kutafuta elimu masafa ya mbali, wanaenda kusoma mbali, hali ya kuwa ni taabu taabuni, hawana usafiri, pengine hawana hata pesa ya chakula, lakini kwa miguu yao, lakini kwa punda zao, farasi wao, ngamia wao, ndio waliokuwa wakitumia kutoka masafa ya mbali na kwenda kutafuta elimu masafa ya mbali. Ujana wetu huu leo umetuchanganya kweli kweli, kiasi kwamba tumejisahau kana kwamba kuna kuzeeka. Kheri mbalimbali tumezitupilia mbali, hakuna cha kuhudhuria misikitini wala hakuna cha kuhudhuria madarasani. Vijana wetu wa kisasa leo ndio wanaoruka katika majukwaa, ndio ambayo vijana imefikia steji misikitini kuonekana Ijumaa mpaka Ijumaa, akati vijana waliokuwa zama hizo walikuwa bega kwa bega, walikuwa benet na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kipi kinachokudanganya? Ni kipi kinachokuchanganya wewe kijana wa Kiislamu hadi ikafikia steji unaacha ibada za Mola Maumbile watu tusingoamini, lakini sasa yamedhihiri dhahiri shahiri. Ujana wetu tunautumiaje ndugu zangu, kabla ya kufikiwa na uzee? Leo wazee mnaoona hapa msikitini, wengine wanatembea kwa miguu yao, wengine wanashikiliwa, wengine hata kusimama wanashindwa, wanavutwa, wanasimamishwa, kuingia kwenye gari wenyewe wanashindwa, wanashikiliwa mkono, wanaingizwa kwenye gari. Na huenda sasa wanatamani rika lao lingerudi nyuma ili wakithirisha kheri mbalimbali, lakini hakuna muda. Mtu akishafika katika rika la uzee hakuna chansi kwa mtu yeyote ile, ndugu zangu, kurudi tena nyuma katika rika la ujana. Ewe kijana wa Kiislamu, tufuate sunna ya wenzetu waliopita, waliokuwa wakitoka masafa ya mbali na kwenda masafa ya mbali, kwenda kutafuta elimu yao, dini yao, ili kusudi waweze kumjua ni nani Mola wao, waweze kumjua ni nani mtume wao, waweze kujua ni ipi dini yao, tena kwa shariatul Islam. Leo vijana wetu wa kileo mpaka udhu wanashika kwa wasiwasi. Ukikaa nyuma yake ukiwa unamtizama, anahisi kila ninachokifanya nakikosea. Kwa nini? Leo maajabu yaliyokuwa makubwa, ndugu zangu, vijana wa kileo hatutaki kusoma. Tembelea madrasa zetu hizo, utaona unaowakuta wanaosoma mule ndani ni watoto wadogo wadogo. Vijana wa Kiislamu, mko wapi na dini yenu? Wako wapi vijana katika kujipamba na Uislamu wao? Wako wapi vijana katika kujipamba na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wako wapi vijana ambao wamejitoa kweli kweli? Leo, kesho, kesho kutwa, mashehe wetu, maimamu wetu, madai wetu, wahadhiri wetu wanaweza kuondoka katika ulimwengu huu. Wako wapi wanasema sisi ni vijana tumeamua kuishika dini yetu kweli kweli? Ikafikia stage Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuonesha umuhimu wa kijana katika Uislamu, akafikia akasema ya kwamba siku hiyo ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakapokuwa amekusanya watu wote, hakuna sehemu ile katika uwanja huo wa hukumu, hakuna sehemu yenye kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu peke yake. Aliwataja watu wa aina saba Mwenyezi Mungu atawaweka katika kivuli siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu. Mmoja kati ya watu hawa saba, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, washabun nashaa fi ibadati Allah, na kijana aliyekulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, na kijana aliyekulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu, katika toa ya Mwenyezi Mungu. Na kama hivyo ndivyo ilivyo, kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kusoma huwezi. Lazima turudi darasani, enyi vijana wa Kiislamu. Jambo la pili katika mambo matano ambayo ukinufaika nayo kwa wakati huu hutakuja kujuta, ndugu yangu, wasihatika qabla sakamika, tumia vizuri afya yako ulionayo kabla haijafikia wakati Allah akakutupia maradhi, Allah akakujaribu kwa maradhi, akakupa magonjwa mbalimbali. Leo ukiangalia hospitalini hakuishi watu, kila siku watu wanazidi kuongezeka, na inavyozidi kuendelea watu tunazidi kupotea katika njia iliyonyoka, kwa sababu ya Allah kutupa afya njema. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni'matani, neema mbili, maghbunun fihima kathirun minan nas, neema hizi mbili zimewaghuri wengi katika watu, wamedanganyika mno kwa neema hizi mbili, wamejisahau mno kwa neema hizi mbili. Ni zipi hizo? Asiha wal faragh, afya.
Afya, afya. Ukiwa na afya baba, tamba. Ukiwa na afya tembea kwa kuringa. Anayejua umuhimu wa afya ni wale waliopo pale mahospitalini, na sote ni hadhir. Leo ukitetereka kidogo tu katika mwili wako hospitali, na inafika hospitali wanasema huyu mgonjwa sio wa kwenda na kurudi, akae hapa hapa hospitali kwa uangalizi zaidi. Na nyinyi mnakubaliana, watu wanakubali kukesha usiku mzima kwa ajili ya kumuuguza ndugu yao. Sasa vipi afya yako unaitumia leo katika mambo yako, baina yako na baina yule aliyokuumba? Wengi katika sisi leo tunatumia afya yetu katika mambo ya lahu na lahu, mambo ya upuzi tu. Leo una afya njema kuswali hutaki, na leo una afya njema kusoma hutaki, leo una afya njema Qur'ani. Wengine ukiingia katika sebule zao unakuta zile pale kuna television mbele, lakini kusoma hawaisomi Qur'ani. Wanasubiri muda ambao mtu ametingwa, yupo kitandani, hoi taabani, anasema ningekuwa na afya njema ningekuwa nasoma kila siku. One of the day, baba yangu, dada yangu, kaka yangu, ndugu yangu, Allah anakuja anachukua macho yako. Utasema nini sasa? Ndo hapo inapokujaga, laiti ningejua, laiti ningekuwa hivi, laiti ningefanya hivi. Laiti haijengi wala haisawazishi chochote ndugu yangu. Tumia vizuri afya yako, wakati wako huu ulionao, itumie afya yako vizuri kabla ya maafa kuja kukupata, kabla ya maradhi kuja kukupata. Na afya yako hiyo itumie katika kumwabudu Mola wako na usitumie katika kumwasi Mola wako. Jambo la tatu katika mambo matano ambayo ukiyatumia vizuri ndugu yangu utakuwa umefaulu, tena kufaulu kukubwa sana. Jambo la tatu, waghinaka, tumia vizuri utajiri wako. Waghinaka, tumia vizuri pesa zako. Waghinaka, tumia vizuri rasilimali zako kabla fakrika, kabla hujafilisika. Na hapo usiseme tu ni mabilionea, kula kwako mlo mara tatu kwa siku na chenji inabaki, wewe ni tajiri. Kula kwako mara mbili na chenji ikabaki, wewe ni tajiri. Kila mtu atoe kwa ajili ya Allah kadri ya alivyowezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeyote ambaye riziki yake ni ndogo, riziki yake imefanyiwa finyu, atoe hivyo hivyo kulingana na riziki yake. Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ya mtu kwa kile alichompa. Ndugu zangu, inna dunya khadratun hilwa, dunia ni kijani kibichi kinachopendeza. Wa inna Allaha, na Mwenyezi Mungu, mustakhlifukum fiha, amekuwekeni sasa katika hiyo dunia. Kisha nini? Fanadhirun kaifa ta'malun, anakutizameni ni yapi mnayafanya, mnafanya nini katika hiyo dunia. Ndugu zangu, tukumbuke siku ambayo tutasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kuulizwa juu ya kila neema aliyotupa. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtakuja kuulizwa juu ya kila neema aliyokuneemesha Mola wako. Alikupa umri kadri ya aliyokupa, uliutumiaje? Ujana wako uliutumiaje? Mali zako ulizitumiaje? Na si hivyo tu, muda wako, nafasi yako, wasaa wako uliutumia kwa mambo gani? Ndugu zangu, naomba nihitimishe hutuba yangu ya leo kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayotwambia la tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'i khisalin, hautanyanyuka unyayo wa mtu siku ya Kiyama kuelekea peponi au kuelekea motoni mpaka huyo mtu aulize juu ya maswali manne, aulizwe juu ya maswali manne. An umrihi fima afna, umri Natoa katika njia ya halali, ya haramu hatujali, na chuma katika njia ya halali, ya haramu hatujali. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na muomba Mwenyezi Mungu ambaye amenyanyua mbingu saba pasi na nguzo atupambe kwa siha na afya iliyokuwa njema. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ihdina subula salam. Allahumma ihfazna min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shamailina wa min fawqina wa na'udhu bi'azamati an nughtala min tahtina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.